Salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Tena ina wakati wako mwenyewe pale ulioko. Si kuna watu watuambia wakati mmoja tu ulimwengu mzima? Hakuna. Bali hapa hapa Tanzania, kule kule Lamu, kule kule Unguja, Zanzibar, kila watu wana wakati wao wa swala. Hapa hapa Tanzania, nyinyi wakati wenu ni tofauti na Dar es Salaam. Nani asojua hilo? Huwezi kufuata ukosikia mwadhini wa Dar es Salaam na mimi nitaswali. Hapana. Hapa hapa pia kila mmoja ana wakati wake, na haiswihi ibada ila kwa wakati. Ramadhani iko milangoni, nayo ina wakati. Mtume atuambia nini? Sumu liruyati, fungeni mkiuona mwezi, wa aftiru liruyati, na mufungue mkiuona mwezi. Azungumza na sisi kwa lugha nyepesi, hakutuambia fungueni mashini, fungueni matv, sijui kulikuwa kuna kamwe zitu hizo, watu walikiishi kitabia. Sasa sisi imelazimu tufunge kwa kuona mwezi, na kumalizika kufunga vile vile ni kuona mwezi. Sasa swali itakuja, kuonekana wapi? Kuonekana wapi? Kila watu wana eneo lao. Mwezi ukionekana katika eneo lile, watapeka habari kwa hakimu, kwa kadhi, kwa mufti, kwa mwanachuoni alowekwa na hukuma, atangaze mwezi. Sasa sisi eneo letu ni lipi? Eneo letu sisi ni lipi? Tanzania yote hii ni eneo, pamoja na Kenya ni eneo, pamoja na Zanzibar ni eneo. Hivyo mwezi ukionekana Kenya twaweza kufunga sisi, hata kama huko hatukuona, sababu hizi ni nchi jirani. Kisharia ulama wamezipima, wameona mwezi ukionekana Tanzania, Zanzibar, Uganda, mpaka Somalia, Habasha, hii yaitwa ni matlai mamoja, tuweza kufuata. Sasa sisi hatukuona huko, umeonekana Kenya, tutajua vipi? Atainuka tu mtu aseme? La, ni hakimu, kadhi, chief kadhi atatutangazia, na tumekwisha kurakibisha kila kitu, kwisha rakibishwa kila kitu zamani, kitambo. Mamufti wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, wa Unguja, sote ni eneo moja. Ikitoka habari kutoka kwa mufti, sio mtu wa barabarani au redio, tuseme redio tu hapa, pongezi, mwezi umeonekana. We nani kutangazia mwezi? Ni nani wewe? Hii ni dini, si mchezo. Lazima Mtume tuambia, pokeani dini yenu kwa mtu ambaye kwamba mwamwamini. Hakuna mwezi wa kutoka nje ya maeneo haya. Walioko China huko, walioko Arabuni huko, wao ni mwezi wao, si maslahi yetu, wala hatuwezi kuwa pamoja kwamba kwa mfano kuna wenye kutuambia mwezi ukionekana Saudia, siku hizi mtindo ndo Saudia, Mwezi ukionekana Saudia, sisi tutafunga. Haya, mtafunga? Hatuoneshe kwanza tutafunga vipi? Jumapili Saudia na nchi za Arabuni ni mwezi 29. Kwetu ni ngapi?
28.
Ni 28 kesho. Sasa tuseme Saudia, Misri, Iraqi, Pakistani, wote ambao kwamba ni 29 siku ya Jumapili wakauona mwezi Jumapili, watafunga lini?
Jumatatu.
Jumatatu. Sisi kwetu Jumapili ni mwezi ngapi?
28.
28. Jumatatu ni ngapi sisi? Je, tutafunga? Tutafunga mwezi 29 Shabani? Ndio Ramadhani? Tuweni na busara. Hii si biashara, au tutapata hasara tena mara kwa mara.
Sahihi. Sahihi.
Nchi imetangulia mbele yetu ni 29, sisi ni 28. 29 wao wameona, siku ya pili watafunga hawatafunga? Sisi kwetu ni ngapi? Ni 29. Tukifunga itakuwa tumefunga nini? Mwezi gani? Kuna somo ya Ramadhani hufungwa Shabani. Kaeni makini, mtapata habari kutoka kwa mamufti. Mufti ndiye mwenye kutoa habari. Sasa mtu kaona yeye mwenyewe, tukaona meuona mwezi, nifanye nini? Kapeleke ripoti kwa hakimu, kwa kadhi. Sio wewe useme jamani, mwezi nimeuona, Ali, mwezi tumeuona, Bakari nimeuona, kesho tufungeni. Haifai. Mwenye kutoa amri ya kufunga ni hakimu. Kapelekeni habari kwa kadhi, chief kadhi, shekhe lenu wa wilaya mathalan, na yeye yule apeleke mbele, itakubalika. Mtu mmoja atakauona kweli hawezi kutulazimisha kufunga, itakuwa katukua sharia kwa mkono. Yafaa kutukua sharia kwa mkono? Serikali zote hazikubali mtu kutukua sharia za mkono. Mtu akiiba ufanywa nini? Mtu kiiba ufanywa nini? Wewe umemwona mtu umeiba, unayo nafasi ya kumkata mkono? Unayo nafasi wewe? Hebu jaribu. Hushikwa ule mwizi.